Kwa faida ya watazamaji wetu wanaofuatilia mjadala huu kuhusu vyama kujiandaa na uchaguzi na uhalali wa zoezi zima la kufanya uchaguzi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Uchaguzi hauwi halali kwa sababu chama fulani hakijajiandaa. Uchaguzi unakuwa halali kwa sababu ya michakato yote mwanzo mpaka mwisho ya uchaguzi ule ulizingatia sheria. Kwa hiyo kama Chadema walijiandaa, hawakujiandaa, ACT walijiandaa, hawakujiandaa, lakini mwisho wa siku tunaona kwa mfano kuna matumizi makubwa ya vyombo vya dola kama polisi kubeba kura, kuingia nazo kwenye vyumba vya kupigia kura. Huwezi kusema kwamba huo uchaguzi umezingatia sheria. Huo unakuwa ni uchaguzi batili bila kujali kwamba kuna chama kimeshinda au chama kimeshindwa. Kwa hiyo hilo jambo ni muhimu sana watu wakaelewa kupitia huu mjadala. Umetuita hapa tufanye tathmini ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024. Tathmini hiyo tunayoifanya ni lazima turudi kwenye sheria, kwa sababu jambo hili lililofanyika ni jambo la kisheria. Kwa hiyo unataka kujua uchaguzi ulikuwa halali, huwezi tu kimbia kusema Chadema wagombea wao walijaza fomu vibaya. Ni kweli walijaza fomu vibaya, lakini ilikuwa ni halali polisi kukamatwa na masanduku ya kura. Amezungumza mwenyekiti mstaafu wa chama cha ACT, kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo, akijaribu Zitto Kabwe akitoa tathmini yake, kwa sababu alifuatilia katika mkoa wa Kigoma, halmashauri ya wilaya, halmashauri ya manispaa Ujiji Kigoma.
Zitto Kabwe.
Kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano Rubuga, Mwandiga, askari polisi mwenye nyota 3 anaitwa mrakibu msaidizi wa polisi amekamatwa red handed akiwa na kura, lakini kuna wanachama wametekwa, kuna watu wamepigwa, wamepoteza maisha, kuna watu wamejeruhiwa, damu za watu zimepotea. Haina uhusiano na vyama kujiandaa. Yaani huo uzoefu ambao unatolewa hauna uhusiano wowote na uhalali wa uchaguzi. Kwa hiyo chama wamejiandaa wasijiandae, shauri yao, lakini kama wanasheria atakafanya tathmini, ni lazima turudi kwenye misingi ya kisheria, tuangalie ni namna gani sheria ilizingatiwa. Asante.
Nakushukuru sana Boni.
Mimi nitaongea vizuri kidogo, nitoe rai kwa ndugu zangu wa CCM, kwa sababu profesa hata nikimuuliza swali kwenye kanuni hizi tu za uchaguzi wa serikali za mtaa, ni kifungu gani kinasema mtu akikosea fomu anainguliwa? Akinitajia hapa nitampa zawadi kwamba ukikosea kuandika Chama cha Mapinduzi au Chama cha Demokrasia na Maendeleo, adhabu yako ni kuondolewa, CCM apite peke yake. Hakuna hilo jambo. Lakini mimi niwaambie tu CCM, kama Mtanzania na mzalendo wa nchi, niwaambie kupitia Mwalimu Nyerere, labda wanaweza wakanielewa. Mwalimu Nyerere wakati anang'atuka kuna mambo mawili ya kujifunza. Moja, alisema mimi naondoka, kuna mambo mabaya nimefanya, hayo niachieni, na kuna mambo mazuri nimefanya, hayo yachukueni. Lakini Mwalimu Nyerere akaweka na kibwagizo, shida yenu mnaachaga yale mazuri mnachukua mabaya. Na CCM naona ndio wameingia kwenye huo mtego. Na pili, Mwalimu Nyerere huyo huyo wakati anang'atuka alihojiwa kwamba ni mambo gani akiwa madarakani alijutia. Alitaja mawili. Moja, kufuta vyama vya ushirika. Ilikuwa anasema hiyo ilikuwa ni kosa lake kubwa sana katika madaraka yake. Lakini Mwalimu Nyerere pili akasema moja lingine analojutia mwaka 75 ni kuondoa serikali za mitaa, aliziondoa mamlaka za miji na wilaya, aliziondoa 75. Na anasema alipogundua amefanya kosa kubwa sana mwaka 82 akapeleka sheria bungeni wazirudishe mamlaka za miji na wilaya. Na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii mbovu hii tunalalamikia, hii ambayo tunasema ibadilishwe pamoja na ubovu wake, sura ya 8 ibara 46, 47, 146, 147 inasema moja ya madhumuni kubwa kuwepo kwa serikali za mitaa ni kurudisha mamlaka kwa umma. Hii katiba ambayo tunalalamikia. Kwenye hilo imeongea vizuri kwamba moja ya dhumuni la uwepo wa serikali za mitaa ni kurudisha mamlaka kwa umma. Ukiwepo na serikali za mitaa, hizi mamlaka za vitongoji na vijiji, manake umewapa mamlaka yao umma. Mamlaka hiyo ni pamoja na kuchagua na kuchaguliwa. CCM kwenye jambo hili niongee nao kwa utulivu tu. Turnout anaongea profesa sijui makuburi bla bla hizi, wanaondoa wenyewe uhalali wa wananchi kuamini uchaguzi. Yaani kwa uhuru wanaofanya naweza nikaita ni uhuni, ni jina baya, lakini ndo niwe radhi.
Uhuni uliofanyika sio uchaguzi, uhuni uliofanyika wanawanyima Watanzania hamu ya kuendelea kutamani uchaguzi. Hakuna mtu tena nchi hii kwa uchaguzi waliofanyia CCM atanyanyuka kwenda kujiandikisha na kwenda kupanga foleni kuchagua, kwa sababu hawaamini tena kwamba CCM hilo jambo wanalifanya. Na madhara yake ndugu zangu wa CCM hayo ni mabaya. Wananchi wakakata tamaa nchi hii, wakaamini kwamba uchaguzi hautoi kiongozi wanayemchagua, watatafuta njia nyingine ya kuiondoa CCM madarakani.
Boniface,
Samahani kidogo nimalize, umempa profesa muda mwingi sana. Umempa profesa muda mwingi sana.
Muda tunatoa kwa sawa kwa kila moja. Hilo kwa kila moja muda tunatoa sawa, muda tuweke sawa kwanza.
Lakini yeye alipata mwingi sana. Kwa hiyo nimalizie kwamba katika maongezi mafupi tu hapa nimegundua moja ya sababu ya CCM kumleta profesa hapa kwenye mdahalo, profesa hana aibu. Nafikiri makada wengine wote walivyoambiwa waje walikataa. Hana aibu. Kutokuwa na aibu, swali lako wewe dogo tangu mwanzo umeanza ni yaani umemuuliza mara tatu. Wewe kwenye jimbo lako huko Ubungo unatutajia Mavurunza, Mavurunza, tena Mavurunza. Wewe una mitaa 47, wameinguliwa watu 39, umebaki na mitaa 8. Ni sahihi una uhalali wa kisiasa kwenye maeneo hayo? Hajibu hapa, anazunguka zunguka tu. Ukamwambia wewe unaingua watu kwa kuwanyima fomu, unaambia watu wamekosea kujaza. Nchi hii CCM peke yake ndio anajua kusoma na kuandika. Nchi hii CCM ina watu ambao sisi tunawajua wenye viti. Mimi nimekuwa meya. CCM ina watu hao wenye viti wa CCM wengi hata form 4 hawajafika. Na sio tu mimi nimekuwa meya, nimefanya nao kazi Kinondoni, nimefanya nao kazi Ubungo. Wengi hata form 4 hawajafika. Lakini CCM ya Kitila inaondoa wagombea wa serikali za mtaa mpaka mawakili kwamba hawajui kujaza fomu. Wakili Mainyila kule Dodoma Mpwapwa kaondolewa, kaenguliwa eti kakosea kujaza fomu. Pale Tabata hapa nani jimbo la Ukonga, Gongo la Mboto nilikotoka leo msibani, kuna mwalimu mkuu wa zaidi ya miaka 40 wa shule ameenguliwa eti hajui kusoma na kuandika. Mwalimu mkuu amestaafu miaka 2 iliyopita, ni mgombea wenye serikali ya mtaa. Kwa sababu tu ni Chadema, mwalimu mkuu aliyesimamia shule miaka 40 wamemuondoa hajui kusoma na kuandika.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Kwa hiyo sisi kwa kumalizia tu kwamba tunarudia tena, hawana uhalali wa kisheria, hawana uhalali wa kimaadili kwenye uchaguzi huu, lakini vile vile hawana uhalali wa kisiasa. Na kwa sababu nimetoa na nukuu za Mwalimu Nyerere, si dhambi CCM wakajitokeza hadharani wakaomba radhi kwa uchaguzi huu, wakaitisha uchaguzi mwingine ambao hata wao utawapa amani mioyoni mwao, kwa sababu najua wanavyoteseka na uchaguzi huu. Si dhambi wakaomba radhi kwamba tunaomba radhi kwa kilichotokea. Kwa kweli uchaguzi huu sisi kama chama cha siasa cha CCM tumegundua tumefanya mambo mengi, yamefanyika madudu mengi.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Wakatuomba radhi wa Tanzania, na Watanzania tutakuwa tuko tayari kuwasamehe.
Uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa Boniface, imekuwa ikilalamikiwa sana na tumeshuhudia mara kadhaa hata hiyo 2019 na wakati huu wengi wakienguliwa na malalamiko hayo yameendelea kutokea. Je, hii inaashiria nini kuhusu nafasi ya upinzani katika siasa za Tanzania? Inamaanisha kwamba ndo huenda upinzani unakufa kwa namna hiyo?
Si kweli. Mimi kwa uzoefu wangu, mimi sasa hivi kwenye siasa na zaidi ya miaka 20. Hawa zamani walikuwa wanaacha chaguzi zinakuwa huru na haki, si kwa sababu walikuwa wanapenda, by then walikuwa wanatudharau. Sasa hivi wana vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimegeuka kuwa ni washauri wasiri wa CCM. Wanawaambia hali za kisiasa kwamba Dar es Salaam mkiacha uchaguzi wa huru na haki hakuna mtaa mtashinda. Na vile vyombo haviwamalizi kuambia sasa wafanye nini. Wanachofanya kwamba wasikubali uchaguzi ufanyike. Lakini hiyo temporary, hiyo solution wanayotumia CCM ni very temporary. Hawa ni kwa sababu wanajua sasa hivi upinzani upo kila sehemu. Kijijini kule anakotoka profesa kule Singida tumesimamisha mpaka vitongoji vyote tunawagombea. Huna sehemu sasa hivi chama hiki cha upinzani Chadema kwamba utagombea ubunge, udiwani, wenyekiti kitongoji au ujumbe wasikose mwakilishi.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Nakushukuru sana, nakushukuru Isiaka.
Kwa ni ishara ya kukua kwa Chadema, na ndio maana tunaogopa uchaguzi huko.
Nakushukuru sana Isiaka. Katika mazingira ambapo CCM inatangazwa kushinda kwa 99%, upinzani unapaswa kufanya nini kuhakikisha sauti za wananchi zinaendelea kusikika hata nje ya uchaguzi?
Asante. Kwanza kwangu mimi tangazo la kuwa CCM wameshinda kwa asilimia 99 ni kielelezo cha juu kuwa CCM ni dhaifu sana. Yaani kimekuwa dhaifu kiasi ambacho kinaogopa maoni ya wananchi. Kinaogopa Watanzania wakiulizwa juu ya wanavyokiona Chama cha Mapinduzi watasema nini. Kwa baadaye wanakuja kuibuka na haya majibu ambayo hata wenyewe hawawezi kuyaamini. Unahitaji kuwa mwenda wazimu kukubali kwamba baada ya kipindi chote hiki cha ukuaji wa demokrasia kwenye nchi yetu kwamba leo CCM inaweza kushinda au kuna chama katika nchi hii kinaweza kushinda kwa asilimia 99 mahali popote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika mazingira namna hii, vyama vyetu vya siasa vya upinzani, kwanza wajibu wake unaongezeka. Wajibu wa kusimama na kuwasemea wananchi juu ya changamoto za taifa lao. Ni katika kipindi hiki ambapo wanauziwa maiti hospitali. Ni katika kipindi hiki ambapo Watanzania vijana hawaajiriwi. Hivi tunavyozungumza tuna vijana zaidi ya 177,000 waliosomea ualimu hawana ajira, wakati shuleni kuna uhaba wa walimu 279,000. Hivi tunavyozungumza tuna tatizo la uhaba wa wahudumu wa afya 222,000. Tuna vijana waliosomea huduma za afya zaidi ya 80,000 wako mtaani. Mwaka huu serikali inawaajiri 13,000. Kwa tuna shida kubwa sana ya ajira. Haiwezekani katika mazingira ya namna hii vyama vya upinzani vinapaswa kusimama imara, kuwasemea Watanzania na kuwaongoza kutoka hapa tulipo. CCM ipo katika zama zake za mwisho kabisa za kufa, ambapo sasa zinaacha siasa, zinaanza kutegemea vyombo vya dola kuvilinda. Vyombo vya dola haviwezi kuilinda CCM.
Vyama vya upinzani vimekuwa vikifanya jitihada nyingi ya kukiondoa CCM madarakani. Unahisi kigezo kubwa ni nini hasa ama kizingiti kikuu kinachozuia upinzani kuiondoa CCM madarakani, ambayo mnasema ya kuwa CCM imechoka madarakani na inalala madarakani?
Ni matumizi ya nguvu za dola na kuua utumishi wa umma. Yaani CCM imeua utumishi wa umma katika nchi yetu, ambapo watumishi wa umma wanageuzwa kuwa machawa kwenye taifa lao. Wanapaswa kutumikia Chama cha Mapinduzi. Matokeo yake nchi inazidi kuwa mbaya sana. Lakini pia kutumia vyombo vya dola, kutumia idara yetu ya usalama wa taifa, kutumia jeshi letu la polisi kama taasisi za kuibakisha CCM madarakani. Haya ni mambo ambayo yanahitaji nguvu zaidi ya wananchi kutumika ili kuvifanya vyombo vyetu hivi vione kuwa tunapaswa sasa kubaki kwenye wajibu wao wa kisheria. Wajibu wa jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Wajibu wa idara yetu ya usalama ni kufanya uchunguzi na kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki salama. Idara ya usalama wa taifa haina wajibu wa kukiweka Chama cha Mapinduzi madarakani, wala jeshi la polisi halina wajibu wa kufanya mambo haya. Kuharibika kwa vyombo vyetu hivi na kugeuzwa kuwa ni matawi ya au kutumika na Chama cha Mapinduzi ili kukibakisha madarakani kunadhoofisha umahiri wa vyombo vyetu, lakini pili kunaweka wakati kunachelewesha muda, lakini kadiri hali hiyo inavyokwenda ndivyo CCM inavyozidi kuondoka. Kwa mimi naamini kuwa tumefika zama ambapo CCM itaondoka kwa kiwango kikubwa kwa muda mfupi kuliko ilivyokuwa huko nyuma, kwa sababu huko nyuma CCM ulikuwa unafanya shughuli za kisiasa, ulikuwa unaona unashindana nao kwa shughuli za kisiasa. Sasa hivi mpaka kwenye ngazi ya vijiji CCM haifanyi shughuli za kisiasa. Mtendaji wa kijiji, ukija mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, watumishi wa umma ndio wanaofanya shughuli za Chama cha Mapinduzi. Once mambo haya yakiharibika, lakini hao wenyewe ndio ambao sasa hivi wana hali ngumu sana, kwa sababu hali ya watumishi wa umma ni mbaya sana kwenye nchi yetu. Vikokotoo, kina profesa wanajua wamewachukulia wafanyakazi fedha nyingi sana kwenye kikokotoo. Wanajua kwamba majeshi yetu hali yake ilivyo, na sehemu inapoteza uwezo wa hata kuhendo hiyo sekta ya umma, kwa sababu imegeuza hiyo sekta ya umma kuwa inefficiency, kwa kuwa haifanyi kazi yake. Katika mazingira namna hiyo sehemu inakwenda kufa, kwa sababu sekta ya umma yenyewe itaichoka muda sio mrefu. Wajibu wetu sisi kama vyama vya siasa ni kuendelea kusimama na kuyaainisha haya mapungufu na kuwataka wananchi wasikate tamaa, hili ni taifa lao.
Unasema kwamba CCM inaenda kuanguka muda sio mrefu kama ambavyo unavyosema, na wakati huo huo unasema kwamba dola CCM wanasalia madarakani kwa sababu ya dola. Huko kwenda kuanguka kwao ndo kwamba sasa dola itaacha kuwaweka madarakani.
Kadiri ambavyo hali inazidi kuwa mbaya ya nchi, kadiri ambavyo vijana wanakosa ajira, kadiri ambavyo watu sasa wanalazimika kununua maiti hospitali, kadiri ambavyo wakulima hawana hakika ya bei ya mazao yao, kadiri ambavyo hali ya maisha ya Tanzania inazidi kuwa ngumu, itafika wakati ambapo uwezekano wa kuzuia vijana hawa ambao hawana ajira kwa kutumia nguvu za dola utaondoka. Vyombo vya dola vitapaswa kuchagua kuilinda CCM au kuua Watanzania.
Katika wakati huo hakutokuwa na mtu anayeweza kuinusuru CCM, na wakati huo nauona ukikaribia sana.
Nakushukuru sana wakili Madeleka. Tumeona vyama hivi ICT, ACT pamoja na Chadema. ACT wanasema ya kwamba hawatambui uchaguzi huu na hivyo wanataka uchaguzi hurudiwe. Sote kwa pamoja tunatambua kwamba mchakato wa uchaguzi ni gharama kubwa sana na inatumia fedha nyingi za walipa kodi wa Tanzania. Unahisi ya kwamba ni sahihi uchaguzi urudiwe ama tuache tu kwamba basi hao wameshashinda, tukutane 2029?
Ukisoma ibara ya 74 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni uchaguzi pekee ambao unasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio hauruhusiwi kuwa challenged au kwenda kupingwa mahakamani. Chama cha ACT Wazalendo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameshatoa misimamo yao ya kutokukubaliana na matokeo ya uchaguzi huu na wametoa wito kwamba uchaguzi huu urudiwe. Kurudiwa kwa uchaguzi ni jambo limekuwa la kawaida kabisa, hasa uchaguzi huu ambao unasimamiwa na TAMISEMI na ambao umekuwa ukilalamikiwa sio na wanasiasa tu, hata na baadhi ya makundi ya watu ambao wanaheshimika sana kwenye jamii. Juzi mmesikia Kanisa Katoliki wametoa tamko kuhusiana na matokeo ya uchaguzi na namna ambavyo uliendeshwa. Mmesikia Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA na wenyewe wametoka na msimamo wao. Lakini pia mtu mmoja mmoja katika jamii yetu ametoka na kuzungumza. Kwa hivyo uchaguzi ni mali ya wananchi na ndio wanaolipa kodi. Kwa hiyo ikifika mahala ikaonekana kabisa kwamba zoezi liliendeshwa kinyume na matarajio yao, kinyume na sheria, kinyume na katiba, kurudia, sidhani kama kuna mwananchi atasema yeye hana hizo gharama, kwa sababu hii nchi, marehemu Rais John Magufuli aliwahi kusema ni nchi tajiri sana kwa kiwango ambacho inaweza ikawa donor country. Yaani ni nchi ambayo inaweza ikachangia hata nchi zingine. Utaona tuliwachangia Uturuki, juzi juzi hapa tuliwachangia Malawi, walikuwa wana shida kidogo ya mafuriko tukawachangia. Kwa hivyo kama tuna fedha, rasilimali fedha za kutosha kiasi cha kuweza kutoa misaada hata katika nchi zingine, hatuwezi kushindwa kurudia uchaguzi ambao ni kwa maslahi ya maendeleo ya taifa letu.
Kuwapa watu wengine.
Na ieleweke, hakuna sheria yoyote inayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambayo inazuia uchaguzi usirudiwe pale ambako itaonekana huo uchaguzi ulikuwa una kasoro. Na ili kuthibitisha hili, kuna maeneo ambapo kulikuwa kuna wagombea wa chama kimoja tu pekee kwa sababu mbalimbali ambazo wazungumzaji wengine wameshazitaja. Uchaguzi ulifanyika kwa namna moja tu ya kupiga kura ya ndio au hapana.
Hapana.
Na pale ambapo ilikuwa inaonekana kwa mujibu wa sheria kwamba ule mgombea aliyesimama peke yake kapigiwa kura za hapana nyingi, uchaguzi unaweza ukarudiwa. Kwa hiyo kama itaonekana katika mazingira kama hayo, uchaguzi unapaswa kurudia kwa sababu aliyegombea peke yake ya kufikisha kura zinazotarajiwa kwa mujibu wa rekodi ambazo zipo za waliojiandikisha kupiga kura. Lakini pia kama itaonekana kwa sababu nyingine zote ambazo watu wengine wanazilalamikia, uchaguzi ukirudiwa sidhani kama itakuwa ni kosa.
Na je, kitendo cha TAMISEMI kung'ang'ania kuratibu na kusimamia chaguzi za serikali za mitaa licha ya sheria kutaka uchaguzi huo huwe chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kinamaanisha nini? Ya kwamba je, serikali yenyewe inapuuza sheria zake? Na je, ni mabadiliko gani yanapaswa kufanyika ili kunusuru jambo hili ambalo linaonekana kuvunjwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Uchaguzi unaoshirikisha vyama vingi vya kisiasa kwa nchi yetu hii umeanza tangu mwaka 95, 94 kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa na 95 kwa maana ya uchaguzi mkuu.
Uchaguzi mkuu.
Lakini wakati tunaruhusu mfumo huu wa vyama vingi urudi, serikali ilifanya tathmini ili kuweza kujiridhisha kwamba ni namna gani tunaweza tukarejea kwenye huo mfumo wa vyama vingi ambao ulifutwa mwaka 1965. Tume ya Jaji marehemu Francis Nyalali ilikuja na mapendekezo. Moja kati ya mapendekezo ambayo yalikuwepo katika tume ile, ripoti ya tume ile, ni kwamba hatuwezi kuingia katika mfumo wa vyama vingi alafu tukafanya haki, tukafanya demokrasia kama mifumo ya kiuchaguzi, ya kiutawala na kiuongozi itabaki vile vile. Kwa mfano, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni katiba ilitungwa mwaka 77 wakati wa chama kimoja, lakini ilifanyiwa marekebisho madogo tu Madogo madogo tu, ambapo ukija kuisoma pamoja na hayo marekebisho bado unakuta inagongana hiyo yenyewe, katiba yenyewe inapingana kwa baadhi ya ibara. Lakini hata sheria zingine, namna ambavyo hizi mamlaka zinazosimamia uchaguzi zinaacha maswali mengi sana. Kwa hivyo jibu la swali ambalo umeniuliza, tufanye nini ili mfumo tulionao wa vyama vingi ukidhi matarajio, ni kurudi tena kwenye ripoti ya tume ya Jaji Nyalali kufanyia kazi mapendekezo yale, lakini pia ziko ripoti nyingine zilifuata. Ripoti kama ya tume ya Jaji Kisanga ya mwaka 98, ripoti ya Jaji Mark Bomani, ripoti ya tume ya Jaji Warioba kuhusu katiba mpya. Tukifanya hivyo, maana yake ni kwamba tutakuwa tunafanya uchaguzi ambao lengo lake sio kunufaisha tu chama fulani kishinde. Kwa mfano leo nawapongeza CCM, wamepata asilimia 99.01 kwenye matokeo haya. Maana yake nini? Hayo matokeo yanaakisi nini maendeleo? Bado ukienda kwenye vijiji vyetu, kwenye mitaa yetu, huduma za kijamii, afya, elimu, barabara, maji, umeme bado ni shida. Lakini kwa miaka yote 60 matatizo hayo hayajasababishwa na ACT Wazalendo, hayajasababishwa na Chadema wala CUF. Yamesababishwa na hiyo hiyo CCM ambayo bado inashangilia na inaona umuhimu sana wa kupata asilimia nyingi sana za ushindi, wakati ambapo ushindi ule hauleti mabadiliko kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja.
Wagombea wengi wa upinzani ambao wameinguliwa kwa madai ya kasoro za kisheria. Je, kama wakili, kuna dalili za matumizi mabaya ya sheria kwa manufaa ya chama tawala?
Ni kweli, kwanza haki ya kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kikatiba. Na ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 ya katiba imesema hivi: kama itatungwa sheria yoyote, kanuni yoyote, utaratibu wowote ambao unapingana na katiba, basi huo utaratibu, hiyo sheria, hiyo kanuni itakuwa ni batili kwa kiwango ambacho inakiuka katiba.
Nakushukuru sana.
Sasa katiba haijasema hivi, namalizia tu dakika moja. Katiba haijasema kwamba ukikosea kujaza fomu haki yako ya kuchagua au kuchaguliwa inapotea.
Dakika moja ni nyingi.
Kwa mimi nilikuwa nafikiri wasimamiaji wa mazoezi haya ya uchaguzi wangerudi pia kwenye katiba na hizo kanuni wanazozitunga, wakaangalia ni kwa namna gani kanuni zinaheshimu katiba, kwa sababu kanuni haiwezi kuwa juu ya katiba. Kama mtu amekosea kujaza fomu, aambiwe akae ajaze upya ili haki yake ya kuchagua na kuchaguliwa isiweze kuharibiwa kwa sababu ambazo zinaweza zikaenda kuwanyima haki jamii pana kwa ujumla. Asante.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana Profesa. Wakati tunaenda kwa wazungumzaji wengine, kuna hoja ambayo Boniface hapa aliraise akisema ya kuwa ulikuwa ukisema mara kadhaa hapa ya kwamba walioenguliwa walienguliwa kwa sababu walishindwa kujaza fomu vizuri na pamoja na kasoro mbalimbali ambazo ulizitaja. Akauliza swali la muhimu ya kuwa ni kifungu gani ambacho kinasema ya kuwa mtu akikosea kujaza fomu aenguliwe, mtu akikosea kusema kwamba yeye ni mkazi wa Gongo la Mboto, kumbe yeye ni mkazi wa Mlalakuwa haenguliwe.
Sasa hiyo inabidi kuwauliza wasimamizi wa uchaguzi. Wanaweza hapa sina kanuni hapa.
Wewe pia vile vile
Kwa hiyo hoja ya msingi wewe uliniuliza, umefanya utafiti? Nimefanya utafiti, nimekupa hiyo.
umefanya utafiti na ukanipa hizo kwamba kwa sababu walikosea.
Kwa hiyo kanuni hizo
Na mimi sasa hoja yangu ya msingi ya kuwa kwa kuwa walikosea kufanya hivyo ndio iliipa mamlaka uhalali wa kuwaengua.
kwa maelezo ambayo tulipewa na wasimamizi wa uchaguzi, kwa sababu walitoa, haikuwa siri, wameeleza wameinguliwa kwa sababu ya kuvunja, kushindwa kukidhi matakwa ya kanuni.
Ambao moja wapo umesema kwamba kutojaza fomu sahihi.
Hayo ndio maelezo yalielezwa. Of course, yani
Kwa tatizo hilo katika nchi ya demokrasia, taifa la vyama vingi, unahisi kwamba nawe ukiwa kama mwanasiasa na msomi wa juu, hilo ni tatizo la kufanya mtu aenguliwe kushiriki kwenye uchaguzi?
ndio. Kwa kweli sisi kama chama, sisi kama chama tulienda public kabisa, na katibu mkuu wetu alienda akasema, jamani, haya makosa madogo madogo watu yasizingatiwe,
Mara baada ya
tukashindane kwenye uwanja wa mchezo. Lakini sisi ni chama cha siasa, sisi wasimamizi. Kwa hivyo hiyo sasa sisi tulitoa wito.
Kwa hiyo mlikataliwa na wakurugenzi. Kwa hiyo wito wenu ukakataliwa na
Sisi
Boniface tafadhali,
wakurugenzi.
tulie.
Boniface tafadhali.
Sisi kama chama tulijiandaa kushindana, kupambana, na katibu mkuu wetu akaenda in public kuomba, jamani, haya makosa madogo madogo ya watu kutokushindwa kujaza fomu tuyadharau ili tukashindane. Lakini sisi sio wasimamizi. At the end of, sisi ni sehemu ya wachezaji, sio marefari. Hii ni muhimu sana kuzingatia. Chama cha Mapinduzi ni mchezaji, sio refari.
Kwa muktadha huo unaweza ukakiri ya kuwa kuna wakati ambapo Chama cha Mapinduzi kama chama kinawaingilia serikali.
Hapana, hatuwezi kuingilia.
Kama ni hivyo, unahisi kwa nini katibu mkuu Alitoa kauli ya aina hiyo.
Lakini Alitoa wito, na ndio maana hata wito wake haukuzingatiwa. Uonyeshe kwamba hata kauli ya katibu mkuu haimaanishi kwamba ni serikali.
Hivyo
Kwa hivyo sisi kama players tulisikia malalamiko ya wenzetu ambao tunashindana nao, tukasema jamani, hata kukosea kujaza jina isiwe hoja.
wakurugenzi walipuuza katibu.
Hawa watu waacheni tukapambane kwenye ulingo wa michezo. Bahati mbaya hatukusikilizwa, lakini kuna maeneo walisikilizwa wakarudishwa. Hata huko walikorudishwa tumewapiga. Ndio ukweli huo. Hivyo wazi kabisa. Kwa hiyo nadhani kwa hiyo ni muhimu sana wananchi.
Itakumbukwa kama unasema hivyo.